Ya wananchi na viongozi mbalimbali waliojitokeza katika kilele cha sherehe za miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye anaongoza waombolezaji kuaga miili ya wanahabari watano waliofariki katika ajali ya gari mkoani Simiyu. Na ripoti ya uchumi iliyotolewa na jopo la washauri bingwa wa masuala ya kiuchumi imesema pato la ndani la Kenya litashuka kwa 9% mpaka mwaka 2023. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Dodoma. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi anaongoza mamia ya wananchi na viongozi mbalimbali waliojitokeza katika kilele cha sherehe za miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar katika uwanja wa Amani. Baadhi ya viongozi wanaohudhuria sherehe hizo akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, viongozi wastaafu, wananchi pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Sherehe za miaka 58 ya mapinduzi zinafanyika mjini Unguja, wakati ambao wananchi wanaendelea kushuhudia mafanikio mbalimbali yaliyotekelezwa na awamu mbalimbali za serikali. Dodoma. Muuguzi mmoja wa hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe anayefahamika kwa jina la Lufina Komba ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali na kuchomwa moto katika sehemu mbalimbali za mwili wake na anayedaiwa kuwa mume wake katika eneo la Michese jijini Dodoma. Uongozi wa mtaa wa Muungano B Michese umethibitisha kutokea kwa tukio hilo baada ya kupokea taarifa kutoka kwa majirani ambao wanasema mtuhumiwa mara baada ya kutekeleza tukio hilo ametokomea kusikojulikana.
Kwa kweli alama niliyomwona nayo jeraha ni la hapa kwenye paji la uso. Niliona tu alama hapa hivi na hapa alikuwa ameunguzwa kwenye kochi lile pale, ndo nikawa nimeona hivyo. Sikuweza kwa kweli kuangalia zaidi kwa sababu niliingiwa na moyo wa huruma sana nilivyomwona mwanamke mwenzangu.
Nilivyokuja nilifika mara kwanza kabisa nikaingia ndani na gesi ilikuwa miguuni mwake hapa, kwa kuna kitenge fulani kimemfunika. Lakini inaonekana ile gesi ilizima baada ya gesi kuisha. Lakini kochi ilikuwa limeshaungua hili, wakati huo TV iko hapo na stendi imejaa, redio inawaka inalia kwa sauti kubwa. Yaani maji yalikuwa yamejaa kabisa na damu. Inaonekana baada ya kumuunguza na nini alimwagia maji. Labda alifikiri labda anaweza kupata fahamu, lakini haikuwezekana. Tukakuta maji yamejaa hapa, damu, gesi ikiwa chini ya miguu yake hapa, kama hivi unavyoona damu hizi. Alipokuwa ameegemea hapa alikuwa amekaa, inaonekana baada ya kumuua labda alimweka kwenye kochi.
Wasafi Habari inaendelea na jitihada mbalimbali kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma ili kuelezea tukio hilo. Mwanza. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amewasili katika uwanja wa michezo wa Nyamagana kuongoza waombolezaji kuaga miili ya wanahabari watano na dereva ofisa ya mkuu wa mkoa wa Mwanza waliofariki dunia katika ajali ya gari. Tayari miili ya marehemu imewasili uwanjani kwa ajili ya kuagwa, kisha baadhi kusafirishwa kwenda Arusha, Dar es Salaam, Kilimanjaro na mwingine ambao ni Husna Mlanzi wa ITV kuzikwa katika makaburi ya Kirumba jijini Mwanza. Waliofariki katika ajali hiyo iliyotokea eneo la Shimwanyile wilayani Busega mkoani Simiyu baada ya magari mawili kugongana ni Johari Shani Uhuru Digital, Husna Mlanzi ITV, Anthony Chuya Habari Leo Digital, Abel Ngapemba ofisa habari ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na Steven Msenge aliyekuwa ofisa habari halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Pwani. Watu watatu wa kitongoji cha Mkuyu katika kijiji cha Ponge Msungura kata ya Msata wilaya ya kipolisi Chalinze mkoani Pwani wamefariki dunia kwa kulipuliwa na kitu kinachodhaniwa kuwa ni bomu. Kamanda polisi wa mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi Wankyo Nyisega amesema kuwa chanzo cha kifo hicho cha watu hao watatu walifariki baada ya kuokota chuma ambacho kinadhaniwa ni bomu na kulipuka mikononi mwao na kusababisha vifo vyao. Kamanda Wankyo amesema watu hao awali walipookota chuma hicho walitaka kwenda kuuza kama chuma chakavu na ndipo chuma hicho kikawalipukia.
Waliokota chuma kinachodhaniwa ni bomu kwa lengo la kwenda kukiuza ili wajipatie fedha. Bahati mbaya Chuma hiki kililipuka na kusababisha vifo vyao. Watu hao ni Athmani Ramadhani, huyu ni miaka 20, Mzigua, mkulima mkazi wa Msata; Maneno Amisi, miaka 23, Mzigua, mkazi wa Msata, na Abdalla Rajabu, miaka 21, Mzigua, mkulima mkazi wa Msata. Eneo lilikuwa kwenda kuokota chuma hiki inadhaniwa ni sehemu ambapo kulikuwa kunafanyika mafunzo ya kijeshi kule Pongwe Msungura. Kwa hiyo bahati mbaya kimelipuka. Rai yetu katika kwa watu wanaookota vyuma na kuviuza, tunatoa rai kwamba lazima wawe makini wanapookota vyuma vinavyo wanapokwenda kuviuza ili kuepusha madhara makubwa na vifo.
Dodoma. Serikali imeendelea na mazungumzo na Benki ya Kiarabu kwa Maendeleo ya Kiuchumi Afrika ili kuharakishiwa mkopo nafuu na dola bilioni 3 zitakazotolewa miaka 5 ijayo. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amefanya mazungumzo kwa njia ya mtandao na mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Dr. Saidi Ould Taha kujadili namna ya upatikanaji wa fedha hizo. Akizungumza katika mkutano huo, Dr. Nchemba amesema kuwa serikali imedhamiria kuelekeza mkopo huo kwenye miradi 32 iliyoko bara na visiwani katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo cha umwagiliaji, maendeleo ya mifugo, upanuzi wa miundombinu ya Chuo Kikuu Zanzibar na uwezeshaji wa serikali za mitaa. Singida. Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Bilthi Mahenge amewataka viongozi wa halmashauri ya Manyoni mkoani Singida kuwahamisha wananchi wilayani humo kuchukua mbegu za alizeti zinazotolewa kwa ruzuku na serikali kwa ajili ya msimu huu wa kilimo. Dr. Mahenge amesema hayo katika mkutano wake na wananchi wa kijiji cha Muhalala wilayani Manyoni wakati wa ziara yake ya kuangalia zoezi la usambazaji wa mbegu za alizeti zilizotolewa na serikali kwa ajili ya kilimo cha alizeti. Amesema ni lazima wataalamu wote watoe elimu kwa wananchi kuhusu matumizi ya mbegu hizo na faida zake kwenye kilimo, kizingatia uchache wa mvua katika msimu huu ambayo inaweza kuwa ni tatizo katika uzalishaji wa baadhi ya mazao.
Niendelee kusisitiza mkurugenzi, kama ulivyojipanga, hakikisheni mbegu zinawafikia wananchi, toeni elimu, wafikieni kila mtu apate mbegu zake, ili mvua ikitokea tu na imekwisha anza, kwa sababu hizo milimita 33 tumeshazipoteza. Mimi nina hakika mngezitumia kwa alizeti ingestahimili mpaka mvua zinazokuja. Huo uwezekano upo. Sasa inawezekana imenyesha hizo siku tatu, ikaja tena siku zingine tatu au siku zingine nne, ikatengeneza milimita 400 hizo ambazo katika gepu gepu tofauti tofauti. Sasa unapoanza itaonekana ni zile 200 tu ambazo unazitumia mwishoni. Kwa hiyo ni vizuri wataalamu mkaendelea kushauri vizuri. Ni lazima tujiandae wakati wowote, na hii alizeti ni zao ambalo linatumia maji kidogo.
Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. Mogadishu. Rais Mohamed Farmajo wa Somalia amepongeza maafikio yaliyoafikiwa Jumapili na viongozi wa kisiasa nchini humo na kutoa wito kwa upande husika kuongeza kasi ya utekelezaji wa ratiba iliyokubalika ya uchaguzi. Akihutubia wananchi kwa kupitia televisheni kuhusu hali ya sasa nchini humo, Rais Farmajo ameeleza matumaini yake kuwa uchaguzi wa bunge la nchini na urais utafanyika katika mazingira ya amani. Amesema yuko tayari kwa uchaguzi kufanyika baadaye mwaka huu na kusisitiza kuwa mchakato wa uchaguzi lazima uongozwe na Wasomali wenyewe. Nairobi. Ripoti ya uchumi iliyotolewa na jopo la washauri bingwa wa masuala ya kiuchumi imesema pato la ndani la Kenya litashuka kwa asilimia 9 mpaka mwaka 2023 kutokana na uchumi wa nchi hiyo kuathirika na janga la Uviko 19. Ripoti hiyo iliyotolewa na taasisi ya hesabu za umma nchini Kenya na kituo cha usimamizi wa sera cha Oxford imesema kabla ya janga la Uviko 19, Kenya ilishuhudia utulivu na ukuaji wakati wa uchumi tangu mwaka 2008 ukiwa na asilimia karibu 5.8 kwa mwaka. Tangu kesi ya kwanza ya Uviko 19 kugundulika nchini Kenya mwezi Machi mwaka 2020, nchi hiyo imeripoti kesi 313,677 zilizothibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi hivyo mpaka kufikia Jumatatu wiki hii, na idadi ya watu waliopata chanjo ya Uviko 19 imefikia milioni 10.69. Bamako. Serikali ya kijeshi nchini Mali imetoa wito wa kufanyika maandamano ya nchi nzima siku ya Ijumaa kupinga vikwazo vikali vilivyowekwa nchi hiyo na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS kwa sababu ya kuchelewesha uchaguzi. Serikali hiyo ya mpito imesema vikwazo vilivyowekwa ikiwemo kufungwa kwa mipaka na vizuizi vya kibiashara ni vikali na kwa hivyo umma wa Mali ni lazima ujitokeze kulani uamuzi huo wa jumuiya ya ECOWAS. Hayo yanajiri wakati kiongozi wa mapinduzi nchini Mali Kanali Assimi Goita akiwarai viongozi wa mataifa ya Afrika Magharibi Kutafakari upya vikwazo hivyo ambavyo vimeanza kutekelezwa siku ya Jumanne. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakujia hapo baadaye saa 12 kamili za jioni. Jina langu ni Salma Yusufu Mzungu na kutakia mchana mwema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mashamsham.